Asante sana. Sasa namuita Engineer Ezra John Chiwelesa, mbunge. Wakati huo Mheshimiwa Charles John Paul Mwijage, Mheshimiwa Ali Hassan Omar na Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya bajeti ya Waziri Mkuu. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha nyingi sana ambazo zimeletwa katika wilaya yetu ya Biharamulo, lakini pia ziara mbili alizozifanya mwaka jana mwezi wa 6 na mwezi wa 10 katika wilaya yetu ya Biharamulo, na akapata nafasi ya kuongea na wananchi katika maeneo ya Biharamulo mjini na Nyakanazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita kwenye mambo mawili siku ya leo. Jambo la kwanza ni mipango bora ya matumizi ya ardhi ili kuondoa migogoro kati ya wafugaji na hifadhi zetu za taifa, lakini halikadhalika wafugaji na wakulima na wakulima na hifadhi. Lakini jambo la pili, nataka niongelee habari au njia bora ya kuzuia wizi au ubadhirifu kwenye miradi ya umma au miradi yetu inayotekelezwa na serikali. Ni mambo mawili nataka niongelee kwa haraka. Nikianza na swala la mipango bora ya matumizi ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda mrefu sana wakulima wa nchi hii au wafugaji wa nchi hii wamekuwa kama watu ambao hawana sehemu ya kukaa. Sasa tulizoea ugomvi kati ya wafugaji na wakulima, lakini leo hii tunashuhudia ugomvi kati ya wafugaji na serikali yao kupitia TANAPA au kupitia TFS. Sisi tunaotoka maeneo haya yenye hifadhi, wafugaji wa nchi hii wanapata tabu sana. Wafugaji wengi sana wamefilisiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kila ng'ombe anapokamatwa anatozwa shilingi 100,000 kwenye yale maeneo. Mimi sisapoti watu kuingiza ng'ombe mle, lakini wafugaji hawa wamedhalilika na wafugaji wamefilisiwa kwa sababu serikali haijawekea mpango bora wa kujua wanafugia wapi. Hii ndio shida. Lakini sisi tunaotoka maeneo kama ya Biharamulo, kwa sehemu kubwa, mimi naongea na wananchi wangu na wananipigia simu, na mara nyingi nimekuwa nawauliza kwa nini mnaendelea kuweka ng'ombe huko wanakamatwa. Makundi makubwa ya ng'ombe kutoka nchi jirani yamewekwa kwenye hifadhi ya Burigi. Sasa wananchi wetu wanapoingiza ng'ombe mle wanakamatwa, lakini ng'ombe za wageni ziko mle. Hii ni aibu na udhalilishaji wa wafugaji wa nchi hii. Ninachoomba kama bunge, lazima tupate hatua nzuri ya kuwasaidia wafugaji wa nchi hii. Hatuwasapoti kuingiza mifugo kwenye hifadhi, lakini tuje na mpango bora wa kuwasaidia. Bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa kamati yangu ambayo ninatoka na kamati ya mifugo iko chini yako. Tulipata ripoti kutoka kwa waziri wa mifugo, a very good report, kwamba wanao mpango wa kuleta majani kutoka nje ya nchi waanze kuotesha kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji wa nchi hii. Lakini unasaidia wafugaji wangapi? Anayejua ng'ombe Biharamulo ni wangapi? Ng'ombe Mufindi ni wangapi? Hatujafanya sensa ya kujua idadi ya mifugo kwenye nchi hii. Sasa niombe ili jambo lifanyike, tujue idadi ya ng'ombe kila eneo, na serikali tusaidie kutenga maeneo kwa ajili ya wafugaji. Lakini hali kadhalika hata ng'ombe hawa ambao tunasema ni nani anayeweza kuidentify. Leo tumeanza mnada wa kuuza ng'ombe live. Huko ng'ombe wanapopelekwa, ng'ombe wetu hawana alama wala hawana identification. Tulijaribu kuongelea issue ya alama hapa ya kuwawekea, sijui imepotelea wapi. Matokeo yake tutaenda kwenye mnada wa dunia, unapeleka ng'ombe kule, wenzetu tunawajua. Hata maparachichi alivyokuwa yanakuwa mabovu kule watasema yametoka Tanzania. Kesho utapeleka ng'ombe pale anaonekana ana ugonjwa katoka sehemu nyingine, kwa sababu hawana alama watasukumia, watasema ametoka Tanzania. Kwa kesho na kesho kutwa hata kizuri ambacho tunakifanya kwenye soko kitaharibika. Kwa niombe hilo tusaidiwe, ng'ombe wafanyiwe identification, lakini pia maeneo yatengwe, na hayo majani yatakapokuja watu tuwe tunajua tunapata majosho mangapi kwenye maeneo yetu, tunapata mabwawa mangapi ya kunywesha ng'ombe, lakini hali kadhalika hata hayo majani yaje yaoteshwe. Wafugaji wako tayari kutoa hata pesa kuliko kuhangaika na makundi ya ng'ombe atoke Biharamulo ayapeleke Sumbawanga. Wako tayari kutoa pesa hata hayo majani yakioteshwa waweze kuyapata kwenye maeneo yao. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo liangaliwe kwa ajili ya kulinda wafugaji na kulinda hii mifugo tunayoiuza nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 18 mwezi wa 9 2021 Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembelea Biharamulo, akafanya mkutano pale kwangu Nyakanazi. Nakumbuka kwenye mkutano ule wananchi wa Nyakanazi walimuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu eneo la kulima. Kuna swampo pale kwenye eneo la TFS. Wakawa wameomba na Waziri Mkuu akatoa maelekezo kwamba waziri wa maliasili aliyekuwepo wakati ule aje, na mimi nikamjulisha, lakini as I'm speaking today hakuna waziri aliyekanyaga Biharamulo. Sasa niombe kuheshimu maelekezo aliyotoa Waziri Mkuu tarehe 18 mwezi wa 9 2021, Ninaomba waziri wa maliasili na utalii afike Biharamulo aongee na wananchi wale wa Nyakanazi, awaambie lile eneo linapatikana au halipatikani. Lakini kitu kibaya sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kibaya mno, maaskari wa TFS walioko maeneo ya Nyakanazi kwenye ule msitu wetu pale wamekuwa wanawalagai wananchi wa Biharamulo, wanawalipa pesa, wanaenda wanalima kwenye hifadhi. Muda wa kufanya mavuno unapofika, wale maaskari wanawakamata wale wananchi na wale mavuno wanayachukua. Huo ni udhulumishi na uzalishaji wa ajabu. Ninaomba kabla ya kumaliza bajeti hii, waziri mkuu atakapokuwa ana wind up tupate majibu.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ulinde muda wangu, maana nadhani mawaziri wanao nafasi ya kujibu baadaye. Ungeniachia niendelee.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba tu nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge wa Biharamulo kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii imekasimiwa madaraka na serikali kusimamia maeneo yote yaliyohifadhiwa. Kazi kubwa kwetu sisi ni kulinda na kuyahifadhi hayo maeneo. Linapofika swala la kuomba eneo, tunawaomba wananchi, wanaandaa vikao, wanakuja wanaleta proposal yao, tunaiangalia kama itawezekana, kwa sababu tunapolinda tunaangalia mambo mengi. Kuna masuala ya shoroba, kuna masuala maeneo ya mtawanyiko, kuna mandhari ambazo sisi tunazitunza kwa ajili ya faida ya wananchi wao wenyewe walioko katika maeneo hayo. Kwa hiyo unapoomba usitarajie wakati wowote utapata, ni pale ambapo tutaona je, kuna umuhimu wa kulitoa hilo eneo ama la. Kwa hiyo nataka nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo tunayoyahifadhi sisi ni kwa ajili ya faida ya wananchi wenyewe pamoja na Watanzania wote, na si ya maliasili na watumishi wake peke yake.
Mheshimiwa Engineer Ezra, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa sipokei. Mimi nawakilisha wananchi wa Biharamulo, ningeomba nisikilizwe hapa. Sipingani na serikali na sijasema wananchi waingize ng'ombe au wafanye kazi kwenye hifadhi. Nilichokisema hapa, kitendo cha askari kuambia wananchi wakalime kwenye hifadhi, wakampa pesa akawaruhusu wakalima, kesho wakati anaenda kuvuna wakamkamata, that is insubordination kwa wananchi. Wananchi hawana maeneo. Tunapoomba maeneo kwa serikali hapa, waziri umekaa hapo, atakuletea taarifa walioko kule site. Aliye site kama anafanya biashara ya kuwakodisha wananchi pale wanawadhulumu ardhi, kesho utamuuliza akupe ushirikiano. Hicho ndo ninachokitaka. Sitaki wananchi wakalime mle bila kibali, lakini ninachotaka wananchi watendewe haki. Tumeomba ardhi. Mheshimiwa Rais tarehe 16 akiwa Nyakanazi, nilisimama nikaomba, tumeshawakilisha mkoa wa Kagera umeleta, serikali inafanyia mchakato, lakini kipindi inafanya mchakato wananchi hawa wasiumizwe na watu wenye uchu kwa kuwadanganya, alafu baadaye wanawadhulumu ardhi yao. Hicho ndo ninachokisema. Ameniwahi, sijasema wananchi wakafanye kazi.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba hilo.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ezra, unaweza kukaa pale tu mimi nikiruhusu taarifa, na taarifa hizi zinakula muda wako, kwa hiyo endelea kuchangia mpaka mimi itakaponipendeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Anyway, sasa hilo la hifadhi nadhani limesikika, limeeleweka. Naomba mlifanyie kazi. Sehemu ya pili, naomba unilinde muda wangu maana nimekalishwa mara nyingi hapa. Sehemu ya pili nilikuwa nataka kuongelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, njia bora ya kuzuia wizi na ubadhirifu katika miradi ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mashahidi. Tumesema tusiongelee habari ya ripoti ya CAG hapa kwa sababu muda bado, lakini ukweli ni kwamba wananchi wa nchi hii kinachoendelea kila mmoja anakijua. Kwenye vijiwe, kwenye mitandao na kila maeneo. Kila mmoja anajua yaliyofanyika na kila mmoja anajua yanayoendelea. Sasa mimi kwa upande wangu nilitaka niseme jambo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kidogo nina uzoefu kwenye hii miradi. Kinachofanyika hapa kwenye ripoti ya CAG
Naomba uhitimishe Mheshimiwa Ezra, dakika zako zimeisha.
ni kengele ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na kuongeza dakika moja nyingine.
Haitanitosha, naomba nihitimishe.
Asante sana.